Kate tamaa.
Mjanja bwana, uende pale 5G Hotel.
Yes.
Yaani hilo ndo chimbo kubwa.
Yes, hilo ndo chimbo
Chakula kizuri, malazi, parking nzuri utaipata pale.
kabisa.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana siku ya leo ya tarehe 19 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2026.
Yes.
Ndiyo, tuko hapa studio kwa ajili ya kukuletea yale yote ambayo unatamani kuyasikia upande wa magazeti yaliyojili kwa siku ya leo.
Ndio.
Ninaitwa Olivia Moses, niko na Damiano Haule hapa, bila kusahau nyuma ya kamera pale tunaye director Majan.
Ndio.
Mambo vipi?
Safi.
Uso leo una
Yaani bashasha furaha.
tujuzane.
Yes, Total Energies Africa Cup of Nations.
Ni ushindi tu. Okay.
Yes, 2025.
Weusi ni wabaya sana.
Yes, hatimaye Senegal wametoa ubingwa huu kwa mbinde sana.
Okay. Kwa mbinde.
Ndio.
Okay, nimeshaielewa furaha. Tubaki hapo.
Sawa.
Karibu sana.
Asante sana.
Unani hapo kwenye magazeti?
Kwenye magazeti nimekamata Nipashe, Uhuru na Mwanaspoti Oli.
Hapa mimi nina gazeti la Mwananchi, nina Majira pamoja na gazeti la Wamachinga.
Ndio.
Sawa.
Tuondoke.
Nitaanza na gazeti la Wamachinga, tunaambiwa Mwigulu apigilia msumari amani uwajibikaji.
Ndio.
Ehe, asema serikali itaendelea kushirikiana na viongozi wa dini nchini.
Ndio.
Aweka wazi kwa kusema lengo la kujenga taifa lenye hofu ya Mungu, upendo, haki na uwajibikaji. Habari hiyo utaipata kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti la Wamachinga. Profesa Mbarawa aahidi kukamilika ujenzi bandari ya Mbamba Bay Agasti mwaka huu.
Ndio.
Mambo ya uchumi hayo utaipata kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti la Wamachinga. Watumishi wapya msajili wa hazina wapigwa msasa, kurasa namba 2.
Okay.
Mbunge wa viti maalum CCM afariki dunia.
Au sasa.
Utaipata habari hiyo kwa kina kujua historia yake hapo, kilichomuua ni utaipata kwenye kurasa namba 2.
Ndio.
Balozi Omar akagua jengo jipya la kisasa la ofisi ya Wizara ya Fedha, kurasa namba 3 hapo. Kunani kwako?
Mimi nimekamata gazeti la Nipashe.
Ndio.
Unaambiwa Oli, habari tuzipendazo.
Sawa.
Sasa ni habari gani hizo? Huyu hapa Nipashe anabainisha. Na anasema hivi kwa herufi kubwa: mishahara mipya yaibua kasheshe. Bora kasheshe, kasheshe.
Kasheshe gani tena jamani? Tulishakubaliana kasheshe natoka wapi?
Habari hizo Oli unaambiwa habari tuzipendazo sisi wafanyakazi.
Ndio.
Kamati ya bunge yaingilia kati kutazama uwajibikaji, na walitoa tamko hili rasmi kwamba 2026 Januari mambo hayo yaanze kufanywa kazi.
Ndio.
Sasa kamati ya bunge yaingilia kati kufanyaje?
Sawa.
Kutazama uwajibikaji. Je, mabosi wanawajibika? Vyama vya wafanyakazi vyaonya waajiri. Serikali yataka utekelezaji kamili.
Sawa.
Do. Yes.
Sawa sawa.
Mambo yakae vizuri bwana. Alafu habari picha hapa kuna wakuu hapa wameonyeshwa hapa, wako wamekaa hapa. Habari nyingine kwenye Nipashe anasema alifungua mapacha wanne. Yes, mapacha wanne. Ehe, na hapa anasema walitarajia watoto watatu. Yes, kwa hiyo walitarajia ni watoto pungufu ya wanne.
Mungu akaleta neema.
Ehe, wakazaliwa wanne. Familia yaongezeke watoto 7 ndani ya miaka 10, yaomba msaada wa wadau na serikali. Unazaa mwenyewe. Hatari kweli kweli.
Ndio.
Lakini hii ni nzuri. Hapa nadhani ata stop sasa.
Hiyo ni jukumu lao sasa.
Miaka 10 watoto 7. Sio mchezo.
Anaweza akaendelea.
Pigo tena bungeni, mbunge mwingine afariki dunia. Poleni sana, poleni sana jamani.
Pole kwa wote.
Yes. Mfumo wenye AI kuleta mapinduzi ulipaji kodi nchini.
Okay.
Ndio, yani tena naambia hivi Oli, wadau wa mitandao, juzi tukaa kikao pale Serena Hotel, wakawa wanasema sasa hivi usipate shida sana. AI ipo inakusaidia, inafanya usaidizi. Just use it. Just do it. Yaani usipate shida sana kwenye mambo ya graphics, kwenye nini na nini. Use it kodi. Kwa ni kitu muhimu sana kizuri cha kupongeza pia.
Sawa sawa. Tumerahisishiwa.
Yes. Wataalamu wagundua fungus asilia anayevunja usugu mbu wa malaria.
Okay.
Yes, habari za afya hizo, ukurasa wa 3 apata hiyo. Lakini kwa kumalizia hapa, moto wa ajabu waingia siku 13. Familia yaishi kwa hofu na hasara. Moto wa ajabu. Ni moto gani huyo? Nipashe. Oli, mimi nimemaliza kwenye Nipashe.
Asante. Kwenye gazeti la Mwananchi tunaambiwa ACT Wazalendo ngoma nzito.
Ndio.
Vigogo wake wajifungia da, washindwa kupata mwafaka wa kujiunga serikali ya umoja wa kitaifa. Utaipata kwenye kurasa namba 4 habari hiyo. Waziri azua mjadala mitihani kada ya afya. Utaipata hapo kwenye kurasa namba 17. Wajitosa kumrithi Jenista Peramiho, yumo mwanae katika hao waliojitosa.
Ndio. Mtoto wa nyoka ni nyoka, Oli.
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Utaipata kwenye kurasa namba 3.
Ndio.
Viwanja vya soka vinapogeuka shubiri kwa wenye ulemavu. Inageuka shubiri kivipi? Kwenye kurasa namba 18 utaipata kwa kumalizia. Kwenye gazeti la Mwananchi tunaambiwa jicho la wasomi Waganda, ushindi wa Museveni.
Ndio.
Kurasa namba 2. Karibu hapo kwako.
Nimekamata gazeti la Uhuru.
Sawa.
Gazeti la Uhuru Oli linasema Mwigulu akazia mambo nyeti.
Sawa. Yapi?
Mambo yapi hayo? Amekazia vitu kadha wa kadha hapo. Sasa kwa ukitaka undani ni Uhuru amebainisha hivyo. Lakini CCM inatekeleza ahadi kwa kasi. Kiongozi huyo ametamka hivyo.
Sawa.
Rais Samia aomboleza kifo mbunge Halima. Mbunge huyo wa viti maalum, sio?
Ndio.
Undani watoto kuzaliwa na magonjwa ya moyo. Undani wa habari hiyo wameweka hapo, mambo ya kidaktari ya kitabibu hayo, ya afya hayo. Lakini anasema hapa Mchengerwa awaita wa China kuwekeza viwanda vya dawa.
Sawa sawa.
Namaliza Oli.
Sawa.
Wadau washauri mambo 10 agizo la waziri mkuu. Wadau wameshauri nini? Basi Uhuru amebainisha hivyo. Mimi nimemaliza kwenye gazeti hili la Uhuru, Oli.
Sawa sawa. Hapa nimekamata gazeti la Majira.
Ndio.
Mbunge mwingine afariki dunia, Rais Samia amlilia.
Ndio.
Asema alikuwa kiongozi mwenye mchango mkubwa kwa chama na taifa katika kutetea maslahi ya wafanyakazi na kuchangia maendeleo kupitia majukumu yake ya kibunge ndani ya CCM.
Ndio.
Habari hiyo utaipata kwenye kurasa namba 4.
Sawa.
ACT Wazalendo si kwa ajili ya kushiriki uchaguzi pekee.
Ndio.
Ehe, hiyo habari hapo utaipata kwenye kurasa namba 4. Sawa. Serikali yaweka mazingira rafiki ya uwekezaji kwa wazawa.
Ndio, hiyo jambo zuri hilo.
Kwenye kurasa namba 6 utaipata hapo. Mwigulu asema serikali itaendelea kushirikiana na madhehebu ya dini katika ile swala la amani, upendo, uwajibikaji.
Okay. Ndio, ndio. Kabisa kabisa.
Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo hapo. Waziri akemea utupaji takataka barabarani, tabia chafu sana hii,
Mtu anakula tu yuko njiani, kopo nje.
chafu sana. Na hapo yani Gen Z wanaongoza.
Na
Kurasa namba 4 habari hiyo kwa kina. Chama cha walipa kodi chapata viongozi wake.
Ndio. Viongozi ni watu muhimu sana.
Kurasa namba 3.
Sawa.
Maelfu waandamana kupinga azma ya kudhibiti Greenland. Utaipata hapo kwenye kurasa namba 19. La kumalizia kwenye upande wa afya zaidi kwenye gazeti la Majira, matumizi ya gesi asilia sekta ya usafirishaji kulinda mazingira.
Ndio.
Hiyo Ndio kabisa, mambo ya nishati hayo.
Hatari. Yes. Hatari kweli kweli.
Tunajua matumizi ya gesi yalivyo mazuri.
Ndio.
Ndio. Sasa utaipata kwenye kurasa namba 15. Karibu kwenye habari za michezo.
Habari za michezo Oli, pasina kupoteza wakati, pasina kupoteza muda, nataka niwaambie wa Senegali na wa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Yeah. Sawa. Muda. Yeah.
Jana ni siku ambayo Afrika imetazamwa kwa kiasi kikubwa duniani. Yes, unakubaliana na mimi?
Nakubali.
Tumepanda ndege haraka haraka jana kurudi Tanzania kwa ajili ya kipindi hichi cha magazeti.
Nakubali.
Sasa tuna heka heka.
Nakubali. Heka heka.
Sasa bwana, furaha yangu ya siku ya leo mimi na Dr. Majani na watu wote ndani ya studio ni kwamba tumefurahi Senegal kutoa ubingwa huu.
Ndio. Kabisa.
Sasa habari za michezo hapa anasema Mido mwingine kutua Simba.
Okay.
Mido mwingine. Kumbe usajili haujaisha, tunaendelea kusajili.
Bado.
Sawa, tulete vyuma.
Dirisha halijafungwa bado.
Anatoka Sauzi.
Okay.
Ha? Anakaba na kushambulia. Huyu anakaba mpaka upepo. Sisi Simba tuna balaa.
Okay.
Baka aanza ligi kwa sare. Ligi imeanza kwa sare.
Okay.
Mechi yake kwanza jana amepata sare dhidi ya Mtibwa Sugar goli 1-1.
Mwanzo mzuri.
Mwanzo mzuri at least. Sasa hapo unajua kwamba hii ligi ngumu hii. Show ya Depo Okello.
Ndio.
Yanga yaongeza kifaa kingine. Bwana, watu wana sifa bwana.
Sana.
Watu mbona mna sifa kina Oli ni Oli Yanga wewe. Wewe una sifa hivi Oli. Mnasajili ni kila kitu.
Lazima muelewe.
Haya bwana, mtajua wenyewe na anga yenu. Ripoti maalum wasema mateso wenye ulemavu viwanja vya soka nchini. Lakini kwa kumalizia hapa habari nyingine, kesho Jumanne
Sawa.
Azam FC anacheza na Fountain Gate saa 10 jioni. Uwanja gani?
Ja.
Azam Complex.
Tutakuwepo.
Oli, nimemaliza kwenye habari za michezo.
Sawa.
Lakini hongera Senegal, Total Energies Africa Cup of Nations 2025.
Ndio. Okay. Kongole.
Kongole, tumefurahi wa Tanzania.
Sana na Afrika kwa ujumla.
Ndio.
Bara zima la Afrika.
Kwa kweli, kwa kweli.
We are so happy, wazungu wanasema.
Yes, we are so happy. Na we deserve it.
Yes. Yes. Kunani hapo kwenye neno la leo?
Neno la leo, mimi leo neno la leo bwana, tuwaambie tu watazamaji wetu, usikate tamaa.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Yaani ukiona kuna point ambayo ndio unaona unaenda kufeli, ndio unaenda kushinda.
Kabisa. Si wingu likitanda sana ndo mvua inanyesha inakaribia kushuka hivyo.
Yes. Giza likizidi ndio we tunakwenda kwenye kukucha sasa.
Kukucha zaidi.
Yeah.
Ndio.
Giza likizidi ndio linakupotea. Kwa hiyo usikate tamaa, unapoona unafeli ndio unapofanikiwa hapo.
Kabisa.
Yes. Mjanja?
Mjanja bwana, uende pale 5G Hotel.
Yes.
Yaani hilo ndo chimbo kubwa.
Yes, hilo ndo chimbo.
Chakula kizuri, malazi, parking nzuri utaipata pale.
Kabisa.
Tukumbushe kidogo magazeti gani ulikuwa nayo?
Leo nilikuwa na gazeti la Uhuru, Nipashe na Mwana Sport.
Ndio. Mwananchi, Majira pamoja na Wamachinga. Naitwa Olivia Moses, tulikuwa na Damian Haule, bila kusahau nyuma ya kamera tunaye mkali wa kamera, director Majan.
Ndio. Majani.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.